Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mtazamaji wa Mwanamteule Media, karibu sana katika mjadala huu ambao tumetenga muda ili tuweze kuzungumza na huyu dada ambaye nimekutana naye hapa. Kuna machache ambayo tutashirikishana, lakini ni yale yanayotujenga na kutusogeza mbele katika safari ya maisha. Mimi ni Peter Maresa, karibu tusafiri pamoja. Dada, habari za majukumu?
Habari za majukumu ni njema.
Ndiyo, kwa majina unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji anayeendelea kutufuatilia?
Kwa majina naitwa Laurencia Steven.
Ndio, ni mkazi wa hapa Sengerema. Labda tueleze kidogo wasifu wako kwamba Laurencia amezaliwa wapi, ni mkazi wa wapi, ili tuanze kuweka mezani kile ambacho leo tumekusudia kukizungumza.
Asante, mimi ni mzaliwa wa Kasamwa, wilaya ya Geita, ila kwa sasa ni mkazi wa Sengerema na shughuli zangu nafanyia Sengerema.
Ni shughuli gani, labda kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia afahamu kwamba Laurencia anashughulika na nini?
Mimi nashughulika na uhudumaji wa vinywaji ambayo kazi inafahamika kama kazi ya baa.
Mtazamaji, karibu sana katika huu mjadala ambao tumeutengea muda ili tuweze kushirikishana. Kumekuwa na dhana nyingi ambazo zinazunguka katika jamii, hususan kwa mabinti, watoto wa kike, kina dada ambao wanajitoa kimasomaso kufanya shughuli hizi za kuhudumia vinywaji kwenye baa, kwenye grocery mbalimbali, kwa ujumla wanaohudumia vinywaji. Sasa leo nimemtafuta Laurencia ili tuzungumze machache na jamii ambayo imekuwa na mitizamo hiyo ijaribu kubadilisha kidogo fikra. Karibu sana Laurencia, utupe wasifu wako kwamba una muda gani katika shughuli hii ya baa ya kuhudumia vinywaji.
Asante. Kwa kazi hii ya baa na muda mrefu.
Labda tumtazame mtazamaji wetu ambaye anatutazama kwenye kamera huko. Una muda gani?
Nina muda mrefu. Nimeanza hii kazi nikiwa na miaka 18.
Ukiwa na miaka 18.
Ndio. Nadhani baada ya miaka, ndani ya hiyo miaka niliyosafiri nayo nilipata mme nikiwa baani. Yule mme tuliishi naye, kazaa naye watoto wawili.
Na huyo mume sasa, kabla hatujaenda mbele, ulimpata ukiwa na miaka mingapi?
Mme sasa nilimpata nikiwa na miaka kama 22. Nikabahatika kuzaa naye watoto wawili, lakini tuliishi naye, bahati mbaya mwenzangu alipata ajali akafariki. Alifariki mwaka 2003. Kama ameniachia watoto wawili. Basi mimi niliendelea kuishi na watoto wangu baada ya kuniacha yule mme. Kwa kweli sikuona kazi nyingine ya kufanya. Niliona nirudie kazi yangu hiyo hiyo ya baa. Niliendelea. Kwa kweli Mungu alinisaidia nikalea wanangu mpaka nikakuza. Muda huo nilikuwa sasa kwenye upangaji. Nalea wanangu niko kwenye upangaji. Nikalea wanangu nikakuza. Bahati nzuri yule mtoto wa kwanza akabahatika kuchumbiwa, akaolewa, akafunga ndoa. Basi ndio hivyo, amefunga ndoa, yuko kwa mume wake leo ana watoto watano. Kwa hiyo
Ana watoto watano.
na mimi naendelea na kazi yangu. Mimi kwa kweli kazi yangu kila mtu anaijua kwamba, yani hata ukoo wangu popote pale ukienda kuuliza kwamba kuna ndugu yako fulani anafanya kazi gani, atakwambia yule ni mhudumu wa baa.
Labda tufahamu, umenieleza kwamba umeingia katika shughuli hii ya uhudumu wa baa ukiwa na miaka 18. Leo Laurencia na miaka mingapi?
Leo mimi na miaka 40.
Leo na miaka 40. Hebu nieleze kidogo, watu walizungumza nini walipomwona Laurencia anaingia katika shughuli hizi za baa, walimtafsiri namna gani na madhira yapi ama kusemwa kupi ambako ulipambana nako wakati unaingia kwenye hii shughuli?
Kama kawaida jamii inayokuzunguka wataongea sana. Watasema sasa ameshakuwa barmaid, kama inavyojulikana kwamba muuza baa ni malaya. Umalaya nilisemwa, yani majina yote ambayo ni mabaya kwa mtoto wa kike nilisemwa. Lakini sikukata tamaa, maana na mimi niliona ndio kazi inayonipa kipato. Nalisha watoto wangu.
lina shida najikwamua. Kwa hiyo sikujali sana hayo maneno.
Kuna mtu yeyote nyuma yako anakutia moyo ili kuendelea na hii shughuli? Kwa sababu katika shughuli kuna watu ambao wanakatisha tamaa, lakini kuna baadhi ya kundi, kuna mtu anaweza akaanza kukutia moyo kwamba endelea na safari, madamu kuhudumu katika baa ama maeneo ya vinywaji ni kazi kama kazi nyingine. Ulishawahi kukutana na mtu ambaye anakutia moyo kwamba Laurencia, chapa mwendo uendelee na shughuli yako, ama kila anayeangukia kwako anakukatisha tamaa?
Watu wa namna hiyo wapo. Wapo wanaokuambia kazi ni kazi, fanya kazi. Vile vile mimi nilifurahi kwa kweli, hata ndugu zangu, yani hata sio upande wa kwamba sijui upande wa baba na mama tu, mpaka ndugu zangu wanajua kazi ninayoifanya, na huwa wanasema fanya kazi, kikubwa ufanye kazi na malengo. Ndio.
Kuna siku gani ambayo huisahau, labda umekutana na madhira yoyote, labda kitu kibaya ambacho labda kimetokea, labda vurugu nini? Bila shaka katika safari za maisha kuna siku ambazo huwa zinajirudia katika historia ya kila mwanadamu. Ni siku gani mbaya ambayo unaikumbuka, una kila ukiendelea na safari kuna kitu kinakujia akilini?
Siku mbaya nayoikumbuka mimi, ila sijawahi kukutana na siku mbaya sana ya kutisha. Tofauti tu labda na vurugu za hapa na pale za mteja, ila tu kuna siku moja nilikuwa sehemu, nilikuwa kaunta. Sasa ile kufunga si ni usiku, wahudumu wote wataondoka nini, wewe unabaki. Akaja baba mmoja anataka vinywaji. Muda huo mimi nafunga, nikamwambia baba nimefunga. Anasema nataka vinywaji, nikamwambia toka, mimi ninafunga. Sasa ile baa ilikuwa jumla na gesti. Akawa ameingia sasa huku upande wa gesti, nikamwambia toka, mimi ninataka nifunge milango. Akawa amekataa. Baada ya kukataa nikamuitia walinzi. Baada ya kumtia walinzi, walipofika walinzi alichodai sema kwamba umeniibia simu yangu na hela zangu, alafu ndio unajidai kuniitia walinzi. Sasa mimi kwanza alikuwa amelewa, nikasema hizo ni pombe zinakusumbua wewe, nenda. Kweli akawa ameondoka. Kumbe kweli yule bwana alikuwa amemaanisha. Kesho yake mimi sina hili wala lile, nimekaa pale. Mara nikaona mgambo wamekuja. Nikakamatwa, nikasema kosa, wakaniambia kosa utaenda ulisikia ukishafika kituoni. Kweli nikawa nimeenda kituoni, nafika kituoni naambiwa rudisha simu ya huyu baba na hela zake 50,000. Na mimi nikasema huyu baba, nikaeleza na mimi jinsi alivyokuja pale. Lakini kwa vile umeshashtakiwa, hata kama ukieleza hauwezi ukakubaliwa moja kwa moja.
Alafu ni kosa ambalo kithibitisho ni kigumu kukipata.
Yani hawezi wakakubali moja kwa moja kwamba ni kweli haujafanya. Niliwekwa ndani, nikalala siku ya kwanza. Siku ya pili wakaja wadhamini. Wakawaambia hivi, sasa nyie mna kithibitisho gani kama kweli huyu dada alichukua hiyo hela na simu? Tunaomba tumdhamini atoke, kama ni kesi iendelee. Maaskari wakakataa. Walipokataa kweli wakarudi, mimi nikaendelea kukaa mle siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku ya tatu akaja baba mmoja akasema kwamba nataka nionane na Laurencia. Nikamkubalia, tukaonana. Akaniambia mimi nilikuwa sijui kama umo humu, hawajaniambia. Ngoja nijaribu kumwambia askari nikutolee mzama na utoke. Kaenda kuambiwa yule askari akakataa. Sasa baada ya kukataa, huyu alirudi akaniambiaje, nimemwambia kila kitu amekataa. Sasa mimi kesho nitakuja na kesho nitakutoa wewe bila hata 100. Na mimi nikamuuliza utanitoaje? Akasema kesho unatoka bila hata 100. Si hela wamezikataa. Kweli akaondoka. Kesho yake asubuhi kweli mimi nilishtukia tu ninaitwa Laurencia, nikatoka. Kaambiwa nenda nyumbani. Nikawa nimetoka. Sasa wakati tunakuja njiani nikauliza, mmetoa shilingi ngapi? Sasa si walikuja wengi wengi, wakasema hatujatoa hata 100. Nikasema kwa hiyo mmemwambia tu, tumemwambia tu tuna shida na mtu fulani tumekuja kumdhamini. Akasema chukueni mtu wenu. Hajaomba hata 100. Sasa yule bwana alikuwa ni kama mganga wa jadi jadi hivi. Nikamuuliza kwa hiyo umetumia uwezo gani? Akasema wao hela si walizikataa. Na mimi nimeenda kutumia uwezo wangu. Basi ikabidi tu nimshukuru, nikamwambia asante. Basi yani mimi ndio changamoto kubwa ambayo nimeshawahi kuipata kwenye hizi kazi.
Labda hakutumia ushawishi mwingine kwa sababu amekutisha tisha na kukupeleka polisi, labda Lazima labda kuingia kwenye mahusiano?
Hapana, yani kilichofuata kesho yake sasa ilikuwa kwamba kesho yake aje. Akifika hiyo, ina maana ilikuwa ni siku ya tatu kwamba ninapelekwa Geita sasa. Ilikuwa sehemu ya Rungasa. Kwa maana hiyo siku hiyo ya tatu ilikuwa hivi nipelekwe Geita. Sasa yeye alipofika pale kituoni yeye ndo aliwekwa ndani. Yeye ndo akawekwa ndani. Sasa sijui walimtoza shilingi ngapi, walifanya nini, mimi sikutaka kujua tena.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule Media, bado tunaendelea kuzungumza na Laurencia kama ulivyosikia wasifu wake kwamba ameingia katika shughuli hizi za uhudumu wa baa akiwa na miaka 18 na leo ni mtu mzima ambaye ana miaka 40. Tupo hapa ili kuzungumza jambo hili. Unawachukuliaje watu hawa madada, wanawake ambao wanahudumia vinywaji hasa katika maeneo ya baa? Kwa sababu kila mmoja ana mtizamo wake, lakini tumeweka ajenda hii ili iweze kukutia moyo wewe ambaye pengine unapitia magumu na changamoto katika hizi shughuli ambazo pengine yawezekana unazifanya ama unafikiria kuingia huko. Mimi ni Peter Maresa, nipo na Laurencia hapa, tunaendelea na mjadala wetu. Twende sasa kwenye changamoto ambazo mnakutana nazo katika shughuli. Kila kazi, kila shughuli lazima kuna changamoto, ziwe kubwa ziwe ndogo, lakini lazima kuwe na changamoto ambazo zina muda mwingine zinakatisha tamaa kuendelea na kazi, muda mwingine zinakuimarisha. Waswahili wanasema changamoto zisizokuua zitakukomaza. Sasa vipi, kuna changamoto gani ambazo mara nyingi zinajirudia katika shughuli yenu ya uhudumu wa baa?
Changamoto zinazozirudia hasa kwa sisi ambao kidogo,
Unajua umri unapoanza kukua, iwe mwili wenyewe si mwepesi kama ulivyoanza kazi hii ya uhudumu wa baa, iwe ule wepesi wa kuamka mapema, labda kupambana na mikiki mikiki, muda mwingine na vurugu za wateja, ni kama unashuka kidogo ukijilinganisha na kule ulikotoka. Ni nini sasa ambacho kinakupa nguvu kwamba basi hebu ngoja niendelee tu? Ni nini ambacho kinakusukuma kuendelea na kazi hii?
yaani cha kwanza kinachonisukuma ni kwamba ni sehemu ambayo napatia riziki, kwa hiyo nakizi mahitaji yangu. Alafu vile vile hii kazi ni kama mazoezi. Mazoezi, mtu ambaye ni tuseme kwa mfano ni kama, yani tuseme kwamba kwa mfano mwanampira. Mwanampira unaweza kusema sasa huyu anaweza kuruka hapo, anaweza kufanya hivi, lakini kwa vile ni mazoezi yake anaweza. Kwa kweli mimi hii kazi kwa wepesi nilionao, sidhani kama labda eti nimeshakuwa mzito sijui nini, ni mwepesi sana. Sababu ni kazi yangu ambayo naijulia kwamba sasa hivi hapa natakiwa nifanye hivi, hapa natakiwa nifanye hivi. Umefika, huu ni muda wa kukimbia kimbia, huu ni muda wa kutulia, huu ni muda yani ndio.
Kuna vishawishi katika shughuli hizi ukilinganisha na kazi nyingine, labda mtu anayeuza vifaa vya ujenzi huko na kazi nyingine, kuna vishawishi kwa sababu ni kazi ambayo nawahudumia wanaume na wanawake, lakini zaidi nafikiri ni wanaume wanaokuja hapa kuhitaji vinywaji na vinywaji mbalimbali, hasa wanaokunywa vinywaji vikali. Wakisha kunywa akili zinapotea kichwani. Kuna wengine mafaili ni kama yanajichanganya. Sasa vipi hiyo hali mnakabiliana nayo namna gani
Ile hali ni kama nilivyosema mwanzo, hii ni kazi kama kazi zingine. Yaani hii ni kazi kama kazi zingine. Wewe ona tu kama kweli anayeuza baisikeli hapo, kama anayeuza hoteli, kwa sababu kazi ni kazi, ila ni wewe mwenyewe ukijirahisi kweli. Hivyo hivyo kila mwanaume atakayekuja, maana kila mwanaume atakayekuja humu akishalewa, kawaida ya mwanaume atakwambia dada nakupenda, sijui nini nini, ni wewe sasa. Lakini sidhani kama kuna mhudumu wa hivyo, huwa tunajisimamia sana.
huko katika jamii? Kama nilivyotangulia kusema, walio wengi wananyosha vidole kwamba mtu anayefanya kazi baa namna gani, lakini huyo huyo anayenyosha kidole jioni unamkuta kwenye hizo stuli ndefu amekaa, anahitaji huduma ya kuhudumiwa na nyie. Una wito gani kwa ambao wanaingia na wako katika kazi hii, hasa ambao wameingia bila maandalizi, Kwa sababu wewe umeniambia kwamba uliingia na miaka 18 na kuna wengine pia wameingia wakiwa na miaka 18, 17, 20, wengine 15. Wajiandae kukabiliana na changamoto gani kama ndo kwanza wanaingia katika shughuli hii?
Yaani tuseme kwamba unapokuja kufanya hii kazi, cha kwanza ujue kwamba unaenda kufanya kazi. Ni kazi moja rahisi na ni ngumu. Ugumu wake, mtu atakuja na akili timamu, baadaye atachanganyikiwa, umkabili. Alafu vile vile kama ulivyosema, vishawishi ni vingi. Unatakiwa ukabiliane na vishawishi, usiviruhusu sana vile vishawishi. Vile vile wewe binti kama binti umekuja kuanza hii kazi, basi ufanye na malengo. Usije ukafanya tu kazi kama kazi, lakini ufanye na malengo. Ndio.
Mimi ni kushukuru sana Laurensia kwa kutenga muda wako na nikutakie majukumu mema.
Asante na wewe pia.
Asante. Mtazamaji wa Mwanamteule Media, kufikia hapo hatuna la ziada. Nikukumbushe leo nimemtembelea Laurensia ambaye ni mmoja ya wahudumu katika hii bar inaitwaje?
Hii baa inaitwa Double M.
Double M.
Ndio.
Mimi ni kushukuru sana, labda pengine kama una lolote, lakini mimi ni kushukuru kwa yote kwa kutenga muda wako kushiriki nami katika mazungumzo haya. Asante sana.
Asante sana mtangazaji kwa kunitembelea.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.